Lillahi jami'an wala tatafarraqu, msifarikiane, fungamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu nyote, msifarikiane, maana yake msio makundi makundi. La tafarraqu, mnaweza mkakhtalifiana, lakini hamruhusiwi kufarikiana. Kuna tofauti kati ya kukhtalifiana na kufarikiana. Ikhtilafu sio khilafu. Ikhtilafu inaruhusiwa katika dini kwa sababu kila mmoja ana ufahamu wake, na huwezi kuifuta ikhtilafu katika maisha ya watu. Katika familia moja, watoto waliozaliwa na baba mmoja na mama mmoja, utapata ikhtilafu zipo. Utampata mwingine ni mpole kuliko ndugu zake, wengine wakali kuliko wengine, ni wasemaji sana kuliko wengine, hawasemi kuliko wengine, hawana haya wengine wana haya. Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini wanakhtalifiana tabia, mpaka unaweza ukaulizwa, yule kweli ni ndugu yenu? Kwa nini mbona hayuko kama nyie? Ikhtilafu inatokea mpaka, yani ni kitu cha kawaida, ni maumbile, ni maumbile ikhtilafu. Naam. Kwa hiyo kinachokatazwa hapa sio ikhtilafu, kinachokatazwa hapa ni mtafaruku ule wa kukatana na kufarikiana katika dini. Sasa sisi zile ikhtilafu zetu zimechupa mipaka mpaka zimeingia katika khilafu. Zile ikhtilafu zile za kimadhehebu, Sunni hawa Ahlu Sunna wal Jamaa, Shafiia, Malikia, Hanafia, Hanbalia na wengineo madhehebu ya kina Ibadhi huko na wengine. Haya madhehebu sasa yamepita mipaka, badala ya kwamba ni zile nusus za Qur'ani na hadithi zilizowafanya wakakhtalifiana, na hii ni ruhusa, imechupa mipaka, imekuwa sasa wanafarikiana. Sisi kwa sisi ya ahli sunna, sisi kwa sisi, baadhi ya watu wanasema bwana, hapale hakuna Uislamu. Inafika hadi mpaka unamkufurisha mwenzako, huyu bwana si Muislamu, yule kafiri tu, yule kafiri. Kuna kijana mmoja juzi alikuja akanisubiri sana na nitafuta, sema kuna suala nataka kuniuliza. Vipi mtu tunamjua, anasema alikuwa mlevi, alikuwa mzinifu, alikuwa mwovu, alafu amekufa. Vipi sisi tuende tukamsalie wakati tuna ushahidi kamili kwamba hakuwa mtu mwema? Tumemuona kwamba alikuwa ni mtenda maovu na maasi na madhambi. Kwa nini na ulamaa nyinyi wanachuoni na mashekhe mnawasalia watu kama hao? Anasema kijana mdogo, anasema nimeshuhudia pahala maiti wakati anataka kusaliwa, anatangaza mmoja katika mashekhe, anasema anayemdai huyu familia yake ipo, au anayedaiwa kabla hatujamsalia ajitokeze au awaone wahusika. Akasimama shekhe mwingine, wewe unatangaza madeni tu ya watu, unajua huyu mtu na yeye anadaiwa na Mungu, hakuwa anasali huyu. Shekhe mwingine anasema hakuwa akisali, unataka kumsalia nini wakati yeye mwenyewe hakuwa anasali? Kwanza deni la Mungu hakuwa hakulifanya. Maana ikhtilafu kama hizi hupelekea mpaka ukawa na vurugu katika taa. Uislamu ungekuwa unaendeshwa kama fikra za watu wengine leo, ingekuwa hakuna Uislamu duniani. Sasa mimi nimemuuliza kijana, we unajuaje kama huyu amerudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Na kuna watu hurudi baada ya miaka 10, 20, 30, wengine hurudi baada ya wiki, wengine hurudi baada ya siku, wengine hurudi kwa masaa, na milango ya toba iko wazi wakati wowote. Na sisi mtu yoyote akifa, maadamu tunamjua ni Muislamu, tutamtekelezea ibada ya kumsalia, tunaondosha jukumu letu na wajibu wetu. Tunakuwa na dhana nzuri. Pengine wakati wa maradhi yake sisi hatuna habari, alirudi kwa Allah jalla jalalu. Katika kipindi anaumwa alijuta. Sasa hatujui si wakati gani alirudi huyu kwa na Mwenyezi Mungu yakbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Kwa hiyo tusitafute majukumu kujitwika Tukafarikisha watu, tukagombanisha watu. Mtume aliambiwa wala kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Naam, tufanye dawa, tuwahimize watu, tuwaonye watu, lakini tusiwe ashidda almu'minin, watu wakali. Naam, watu wengine wanarudi kwa Allah wakati ambao sisi hatujui. Pengine kweli alikuwa mlevi, analewa mpaka analewa lewa, lakini wakati kabla hajafa alirudi kwa Allah, na sisi hatuoni wakati wengine watu wanaorudi. Kwa hiyo tuwe na dhana nzuri kwa watu, na maneno mazuri na tabia nzuri zinawavutia zaidi watu kurudi katika dini kuliko tabia hizi za ukali ukali, kana kwamba moto uko mfukoni mwako na pepo unampa unayemtaka. Watu wanafanya kazi hiyo, huyo huyo unamwona huyo finari jahannam, shamba moto. Wengine huyu bwana katika watu wema, wewe mwenyewe je? Bila shaka mi peponi, waliobaki ndo mie tu katika waliobaki. Abada, Uislamu huu kwa hakika unavuruga Uislamu wetu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, fungamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. I'tasimu, i'tisam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yarda lakum radhiya lakum thalatha wa sakhita lakum thalatha, Mwenyezi Mungu ameridhika kwenu muwe na mambo matatu, na anaghadhibika Mwenyezi Mungu mkiwa na mambo matatu. Yani mambo sita, matatu anayapenda, matatu anaghadhibika nayo jalla jalalu. Radhiya lakum thalatha, mambo matatu ameridhika nayo kwenu muwe nayo. Jambo gani? Sema an ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Mwenyezi Mungu anaridhika na hilo, muabuduni wala msimshirikishe na kitu chochote. Ibudu Allah wala tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bidinihi wala tatafarraqu. Jambo la pili, mshikamane na kamba yake wala msifarikiane.
Mnapeana nasaha na mnaelekezana, mnanasiana.
Jambo la tatu, an tunasihu man wallahu Allahu, mwabudu Mwenyezi Mungu, mshikamane na kamba yake na mnasihiane na viongozi wenu.
Mambo matatu ni mazuri hayo. Amrakum, mumpe nasaha yule ambaye Allah
Ndio maana viongozi wanatakiwa wawe karibu na nusaha, bulagha, ulama, wapate chakula cha roho, kama alivyokwenda mtawala mmoja wa Bani Umayya katika mji wa Madina. Alipofika kuna mwanachuoni akiitwa Abu Hazim, akauliza mbona hatumuoni maarufu? Akaambiwa huyu bwana yupo, lakini labda tumtafute. Akamwambia mtafuteni, mwambieni kiongozi anakuita, amir. Akaitwa yule bwana, akamwambia mbona hatukuoni, umeshughulika, tupe nasaha. Akatoa nasaha zake Abu Hazim. Mwisho akamuuliza maswali. Abu Hazim akaulizwa na mtawala amir, man khairun nas, niambie mtu bora ni nani? Kama khairun nas anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule mwenye kuwafaa watu, sio anajifaa mwenyewe. Unaona, maneno haya yanafungamana na mtu mwenyewe anayeuliza. Angalia, mwanachuoni anamnasihi mtawala, mtu bora ni yule anayewafaa watu. Wa man baa akhiratahu bidunya, na mtu mzuri vile vile ni yule mwenye kuuza akhira yake kwa sababu ya kuuza dunia yake kwa sababu ya akhira. Uza dunia uipate akhira. Akamuuliza waman sharru nnas, je, mtu mbaya? Akamwambia sharru nnasi man baa akhiratahu bidunya, mtu mbaya ni yule ambaye atauza akhira yake kwa kutaka dunia. Mtu mzuri ni mwenye kuuza dunia kwa kutaka akhira. Mtu mbaya auza akhira kutaka dunia. Akamwambia waman sharru minhu, na mtu mbaya kuliko huyo, mtu mbaya kuliko huyo, sharru minhu man baa akhiratahu bidunya ghairihi, mtu mbaya mpumbavu kuliko huyo ni yule atakayeuza akhira yake kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine. Ye ni ngazi tu, hiyo dunia pia haipati yeye, aipate mtu mwingine, lakini kwa kuuza akhira yake yeye, huyo ni mwovu zaidi. Mwisho akafurahi mtawala kwa dawa hii, akamwambia Abu Hazim, sema unataka nini nikupe. Ni ofa maalum hiyo kutoka kwa president, anapewa mtu mwanachuoni.
Ingekuwa zama zetu unasema mimi ndiwe Chief Justice, Qadhi al-Quda, kadhi wa makadhi wote, angalau ndo cheo mwanachuoni anaweza cha dini, niwe Chief Justice au niwe mufti au hata niwe waziri al-awqaf, waziri wa mambo ya wakfu, au hata usinipe cheo, lakini wewe una mahela mingi sana na unaona wanachuoni hali zao, hata baskeli hana, nifanyie mpango na mimi hali yangu niwe. Anaweza chochote anachosema, maana ni ofa hii kapewa. Sal, omba unataka nini? Abu Hazi kwambia la tastati, huwezi kunipa ninachotaka. Akamwambia kwa nini? Kila kitu kipo, sema tu unachokitaka. Akamwambia la tastati, huwezi kunipa. Akamwambia bala astati, naweza, omba. Akamwambia an tudkhilani aljanna wa tubaida baini wa baina an-nar, niingize peponi niepushe na moto. Akamwambia hadha la astati, hilo siwezi. Akamwambia nimekwambia huwezi, unang'ang'ania. Sasa niingize basi peponi. Hicho ndo kitu kikubwa. Anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Aya inasema atakayeepushwa na moto akaingia peponi amefaulu. Sasa ndio kitu ninachokitaka mimi. Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami ni mtu fukara, hana hata nyumba. Mtume anaamka alfajiri anakwenda msikitini, anamuona kalala nje. Mtume anasikitika, anambia huna pahali pa kulala? Naam ya Rasulullah. Sal, omba unataka nini? Rabia anapewa ofa na Mtume, sema unataka nini? Mimi nitaomba dua. Pengine dua yako wewe utaidharau, utasema dua yangu itafika wapi? Mimi Mtume sasa. Mtume na da'watul mustajab. Kuna mtu mmoja aliambiwa tia fatha, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine ndio iende. Watu wanajidogosha. Sasa huyu ni Mtume anamwambia unataka nini? Omba. Akamwambia Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, nataka nikawe na wewe peponi siku ya Kiyama. Waangalie watu walivyokuwa wanaojua kurusha karata zao. Hiki ni Kiswahili, maanake namna mtu anavyochagua jambo la kusema ni selective. Jambo kama hili halijirudii. Mtume ananipa ofa, niombe ninachotaka, wa huwa sayad'u Allah liyuhaqqiqa li dhalik. Nitapata tu. Nitapata wapi mimi fursa nyingine kama hii? Angeomba mulku wa Sulaimani angepata, maana mtume mwenyewe ndo anamwambia omba, unataka nini? Mtume alikuwa na nafasi. Majabali yalikuwa kila siku yanamwambia mtume, ukitaka si tutakuwa dhahabu ziwe zako utatumia. Ingekuwa richest man in the world. Jabal Uhud lote ni dhahabu ya mtume. Lakini Bibi Aisha wangevaa dhahabu mpaka kwenye vidole vya miguu, lakini hawakutaka. Kwa sababu gani? Matau dunya qalil, starehe za dunia ni chache. Miaka utakayoishi 60, 63, 80, hata 100 ishi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kama sekunde tu, kwa sababu inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako ni kama miaka 1000 mnayohesabu nyinyi. Sasa kuna furaha gani katika hii dunia usomwabudu Mola wako ukaondoka katika hii dunia? Walau kanat ad-dunya tadumu li ahadin lakana aula bi rasulillah, ingekuwa hii dunia idumu kwa mtu, basi ingekuwa kwa mtume ndo aula kudumu. Mpaka leo tungekuwa naye, tunaenda Madina tunamuona, ingetufika tunaona kaburi tu la bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha hii dunia haina thamani. Sasa wewe leo umeifanya ina thamani kubwa mpaka unaweza ukamua babako kwa sababu ya dunia. Unaroga wenzako usiku nyau nyau kwa sababu ya dunia. Yote hayo kwa sababu umeona ndo kitu kilichokuwa na thamani. Wacha kupangia watu. Kuna watu wanasema hawalali, anakuja bwana anamkamata anamkamua. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Unataka nini kwani? Naam.
Rabia anamwambia Mtume, ya Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, nataka nikawe na wewe peponi. Bwana Mtume akamwambia, awa ghaira dhalik, omba lingine lisilokuwa hilo kubwa zito. Akamwambia, la uridu illa dhalik, mimi sitaki lingine isipokuwa hilo hilo. Akamwambia, basi fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi nisaidie na wewe kwa kusali sana. Swala ni ufunguo ndugu zangu, mimi nitakuombea, lakini na wewe vile vile ukibebwa usilegeze miguu, usiseme tayari mimi kasalini tu, mimi tayari Mtume kisha niombea dua. Hawa watu walikuwa hawafanyi vitu kama hivyo. Leo kuna mtu amekaa Maka miaka 10 tu, aliporudi kwao anasema mimi bwana kusali basi, maana miaka 10 kule kila sala laki laki laki. Nyinyi mtasali mpaka lini mnifikie mimi? Mimi niko mbali sana. Sasa hivi pensheni yangu tu, kila kitu mimi kiko sawa huko kwa Mungu. Sasa huyu ingepata dua ya Mtume ingekuwaje? Lakini hawa watu walikuwa ni watu wa mfano kupigiwa katika hii dunia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu anayaridhia Mwenyezi Mungu kwenu: mwabudu Mwenyezi Mungu, msimshirikishe na kitu chochote. Kitu cha pili nini? Ala, Mushikamane na kamba ya Allah. Na mashaallah, mashaallah alik. Mushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu, msifarikiane. Kitu cha tatu, kiongozi mumnasih, an yunasihu man wallahu Allahu amrakum. Sasa usisikie kiongozi umnasi ukamsubiri rais anapita ukamsimamisha, nimeambiwa nitoe nasaha. Pita katika milango yake, watul buyuta min abwabiha. Kuna watu wengine hukosea sana, approach zao za kufanya da'wa ni mbovu. Lazima utumie methodology ya teaching, nini nyenzo za kusomeshea. Kuna watu wengine badala ya kusoma kuelimishwa zaidi, wanatoka wajinga kuliko walivyokuwa, kwa sababu hawakupata method za kusomesha. Na hii dawa ina turuq zake, dawa ina njia zake. Maana kuna watu wengine hutumia vibaya hadithi za Mtume na Qur'an. Mimi nimekuja hapa leo, Mtume anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, anayeona maovu ayaondoe kwa mkono wake. Basi ukampiga mtu ngumi. Mnasubiri watu kwenye milango, mnakata mikasi suruali zao, eti mnaondoa munkar, kwa sababu hufai kuswali suruali au kanzu imepita chini ya Kaaba. Uslub gani hizo za kufanya dawa, na ni dini gani hiyo? Uislamu aina gani huu? Unawezekana ukawa unautukana Uislamu. Na ndio maana wanasema ulama, watu hatari sana katika dini ni wale rijaluddin. Rijaluddin maanake wale watu ambao wanajinasibisha kwamba wao ni ulama katika hili, wale ndio watu hatari, kwa sababu wao ndio wanavuruga hii dini, sio wanachuoni wa kweli, wanajinasibisha kwamba ni wanachuoni. Wafika kwenye redio utasikia fatwa mfululizo zinatoka pale, na fatwa zote wanakufurisha watu tu, wanawapa watu majina, huyu mubtadi, huyu ni khurafi, huyu ni nani, huyu ni nani. Wao wamesalimika na kila kitu. Rijaluddin alladhina yunasibuna anfusahum ila alilmi waddin walaysu ahlan bidhalika, wala si watu wa dini, wanaivuruga dini, wanaiharibu dini. Kwa hiyo angalia wakati gani unaofaa wa kuyafanya haya mambo. Mtizame Mtume anasema, walaula anna qaumak hadithu ahdin bijahiliya, anamwambia Bibi Aisha, unajua hii Alkaaba, lau si hawa watu kwamba juzi juzi tu wametoka katika ujahilia, ningeivunja Alkaaba nikaijenga kama alivyoijenga Ibrahim alayhi salam. Mtume anasema, lakini kumbe kuna kitu kinamfanya Mtume asifanye. Si kama tunaelewana? Alkaaba katika historia yake imejengwa na watu 9 au takriban wanafika watu 9. Ukiisoma hii Alkaaba, Wa mwanzo kuijenga Al-Kaaba ni malaika, pamoja na kwamba baadhi ya ulama wanasema hakuna uthibitisho wa nguvu kuhusu haya, lakini wanayataja kwamba wa mwanzo kuijenga Al-Kaaba walikuwa malaika, wa pili alikuwa ni Adam, baba yetu Adam, wa tatu alikuwa Nabii Ibrahim, wa nne ilikuwa kabila linaitwa Amalika, magiant ya waliopita, wa tano kabila inaitwa Jurhum, wa sita Makuraish, na alishiriki Mtume katika ujenzi huo alipokuwa na umri wa miaka 35 Rasulullah. Wa saba Abdullah ibn Zubair, wa nane Hajjaj ibn Yusuf, na wengine wakaja baadaye, wa tisa mpaka hata mtawala katika daula al-Uthmania Sultan Murad ibn Ahmad Khan, katika dola iliyokuwa Uturuki iliyoanguka 1920, na yeye ana mkono katika Al-Kaaba katika mwaka wa 1040 Hijria, alifanya na yeye nini kurenovate baadhi ya vitu. Hii Al-Kaaba ina historia kubwa. Sasa hawa wote katika ujenzi wao kuna mambo yalitokea. Nabii Ibrahim, hii Al-Kaaba ilijengwa ilikuwa haina sakafu juu, ilikuwa haina zege tena, ilikuwa na mita 3 tu urefu wake. Makuraishi wakati walikuja kujenga waliongeza urefu na wakaeka zege juu ya Al-Kaaba na wakaeka mizabi ile mkono kumwaga maji ya mvua walivyoijenga Makuraishi, na wakapunguza sehemu kwa sababu pesa walizozikusanya zilikuwa chache za halali, kwa sababu waliweka sharti kwamba tusijenge isipokuwa kwa hela ya halali. Kwa hela ya halali ilipomalizikia, ina maana kuna sehemu wakaipunguza ile Al-Kaaba, na ile sehemu ile ya Hijri Ismaili, ile pete ile ni sehemu ya Al-Kaaba, lakini hela zimekwisha, ikabidi wafike pale walipofika. Abdallah ibn Zubair aliongeza kutoka mita 5 mpaka 13, Al-Kaaba ikawa na urefu huo. Na yeye wakati Makureshi wakijenga hii Al-Kaaba ilikuwa na milango miwili, mlango wa mashariki na mlango wa magharibi. Ndivyo ilivyojenga Saidina Ibrahim. Ukawa mtu unaweza ukaingia huku ukatoka na mlango mwingine. Yote iko chini ya ardhi, iko chini ya Al-Kaaba pale. Makuraishi walikuja wakaufunga mlango mmoja, wakauacha mmoja ili wamuingize na wamtoe wanayemtaka, na hata huo mlango wakaupandisha juu, ikawa hauko chini ya ardhi. Abdallah bin Zubair ujenzi wake alikuja akautoboa milango ule uliozibwa, akauweka mlango wa pili, ikawa Al-Kaaba imerudi kuwa na milango mingapi? Miwili, kama alivyoijenga Nabii Ibrahim. Tena yote iko chini na mita zikaongezeka. Hajjaj bin Yusuf ambaye alimpiga vita Abdallah bin Zubair, baada ya mwaka, maana ilikuwa ni mwaka wa 640 Hijria, sio Hijria, miladia, 640, 640 miladia. Hajjaj bin Yusuf akaivunja, akairudisha tena kama ilivyojengwa na Makuraishi. Yani ule mlango wa kwanza ukaachwa, mlango wa pili akaufunga na ukanyanyuliwa juu, akairudisha tena kama ilivyojengwa na Makuraishi. Sasa Abdallah bin Zubair aliirudisha hivi kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume inayosema ingelikuwa hawa sio ujahilia ulionukia nukia uko karibu sana na wao, ningeirudisha nikaivunja Al-Kaaba nikairudisha katika ujenzi wa Nabii Ibrahim. Ndio maana Abdullah ibn Zubair mwana wa Zubair ibn al-Awwam alipoijenga Al-Kaaba aliijenga kama hivi hadithi ya Mtume inavyosema. Sasa mahala shahid ninachotaka kusema, kwa nini Mtume hakuivunja Al-Kaaba na alikuwa na uwezo huo na yeye ni kiongozi? Kwa kuogopea hali fulani zisije, ndio ile tukasema idha tarattaba ala almunkari munkarun a'zamu minhu wajaba sukut. Ukiona pahala kunafanyika makosa, lakini ukiyakataza yale makosa yatakuja makosa makubwa kuliko yale yalokuwepo, nyamaza, bora yaendelee yale yale madogo.
Ndio, hizi ni method katika method za da'wa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, watu wengi hawatambui. Wanakuambia bwana, bomoa tu. Bomoa, unajibomoa mwenyewe na wewe ndio utakayebomolewa. Kila kitu kinakwenda kwa hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mambo matatu ambayo Allah anayachukia kwenu. Wayakrahu, anachukia nini? Qila waqala, anachukia qila waqala. Qila waqala mnazijua? Qila waqala ni zile habari za mitaani. Qila yani kumesemwa hivi, qala kasema hivi. Utaona habari umepata wapi? Nimesikia kasema fulani, kasema fulani. Na hichi ndio chakula chetu hasa hapa Zanzibar. Kila wakala, kumesemwa hivi, kumesemwa vile, redio vifua kama wenyewe wanavyozungumza, ni vitu ambavyo vinazunguka kuliko ile uhalisia wa kitu. Allah anachukia sana qila wakala, kwa sababu ni vitu ambavyo havina uthibitisho, ni mambo ya uongo na inamfanya mtu kukosa ile heshima ya utu wake. Anachukia sana Allah qila wakala. Anachukia nini tena kwenu? Kathrata sual, anachukia wingi wa maswali, maswali ya upuzi. Mtu anakuwa maarufu pahala fulani kwa wingi wa maswali, maswali yenyewe hayana maana yoyote, lakini anafurahi tu ile kuwa mwingi wa maswali, maswali ya upuzi. Maswali ya dini ya nini yanaruhusiwa, kutaka kupata faida na kufaidisha umma ni vizuri. Allah sema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kinachokatazwa na kuchukiwa hapa ni kathratu sual, na mara nyingine jambo halikuharamishwa, lakini kwa sababu ya maswali yako mengi inabidi liharamishwe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia, innama ahlaka man kana qablakum idha amartukum bishay, mimi nikikuamrisheni jambo, fatu bihi qadra istita'atikum, lifanyeni kwa kadri ya uwezo wenu.
Kutalifiana na mtume wao. Kathratu sualihim, kathratu alsinatihim, kathratu asilatihim ala al-anbiya wa ikhtilafihim.
Wa idha nahaitukum an shay'in fantahu, nikukatazeni jambo komekeni nalo. Hizi ndio instructions za Mtume katika mambo. Sallu alaihi, mwalimu wa walimu, mambo yake yako very clear, open kabisa, na hupati tabu. Usijitie dhiki na mashaka, usijitie uzito. Anasema anna hadha ad-din yusr walan yushadda illa ghalaba, hii dini ni nyepesi, atakayeikaza dini itamshinda mwenyewe. Nyepesi. Umekuja Ramadhani unaumwa, usile, kula. Sio mpaka unaanguka barabarani lazima ufunge wakati unaumwa, una sukari, utakufa kafiri, unajidhulumu. Allah anasema wala taqtulu anfusakum, jifungie nyumbani kwako, kula, na wala si aibu kwamba umekula, kwa sababu unaruhusiwa. Man kana minkum maridan au ala safar fa iddatun min ayamin ukhra. Unasafiri, una uzito, lakini ni mzima, uko sawa, funga. Dini iko nyepesi kama hiyo. Mwanamke unanyonyesha, una mimba, mjamzito, Mwenyezi Mungu amekupa, unaona huwezi kula, unaweza funga, na umewekewa utaratibu kama huo. Kwa hiyo mambo ya kila wakala, Muislamu sio tabia yake. Kathratu sual, maswali mengi, Muislamu si kazi yake wala sio tabia yake. Na jambo la mwisho, idha'at almal, kupoteza, kufuja hela. Idha'atul mal. Kuna mtu hana kazi, akija akipata kazi na mshahara ukiwa mnene, basi anaanza kufuja. Kila wiki lazima aende beach, na kuna pati maalum wanawake na wanaume, na kila mmoja kinywaji anachokihitaji, kila mmoja starehe anayoitaka, ala hisabihi huwa. Yote hayo yeye ndo ana finance. Nyumbani ukifika, pesa zinapotezwa bure bure tu, kwa sababu zipo. Muislamu anatakiwa aheshimu hata mali anayopewa, pamoja na kwamba ni nyingi anazo, Hazina kazi, na si kweli kwamba hazina kazi, zina kazi kubwa. Ukiwa na mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man razaqahu Allahu malan, mwenye kupewa mali, basi kuna haki za ile mali. Umezimaliza mpaka unafanya fujo. Kuna zaka umetoa. Man lam yuaddi zakata malihi, asiyetoa zaka ile mali yake, muthila lahu yauma alqiyama shujaan aqra, Mwenyezi Mungu analifanya joka katika ile mali yako, alafu linakusokota, linakuzonga, linakudonoa, linakupiga sumu ile, kisha linakuambia ana maluk, ana kanzu. Kama unayo imekuzidi mwenzetu, ilete hapa msikitini. Sisi tunawajua watu hawana hata sumni, tuwapelekee wasomeshe watoto wao, tuwapelekee wawalishe watoto wao, tuwapelekee wapate kujenga madaris. Hakuna dawa mahospitalini, mabomba ya shindano yamekwisha, barabara ni mbovu, watu wengine wanapanda migomba katika mabarabara. Zote hizi kama pesa zako hazina kazi, na sioni kama kuna mambo mengi ya kufanya. Subhanallah, nimeshuhudia mambo nilipokuwa nikisoma, nilipokuwa mdogo kidogo. Kuna bwana mmoja alikuwa anapata hela kidogo katika wakubwa wetu waliotuzidi. Ukishatoka pale unapewa pahala unasomesha. Sasa yeye alikuwa akisomesha sehemu anapata hela kidogo. Sasa alikuwa akija ana saa zile ghali, akiona ameivaa vaa amechoka kidogo, alikuwa anachukua nyundo au jiwe, anaigonga ile saa kama anaipiga saa ile, anaivunja vunja, alafu anaitupa, anaenda kununua nyingine. Viatu, nguo, socks. Utashangaa na mtu kasoma dini. Kasoma wapi dini? Dini ni akhlaq. Hii ndio inaitwa idhaatul mal, hii ndio dhambi, ni haramu. Huyo mtu namuona mpaka leo, mpaka leo yuko hai na mstiri tu, lakini nimewahi kushuhudia anafanya vitu kama hivi, anavunja, anatupa. Wakati huo sisi tuko madrasa tunatamani mtu atugaie kitu kama hicho. Sasa kama we kimekuchosha, mpe mwenzako. Unatamani, maana wanafunzi ni watu ambao wana njaa sana. Sisi tulikuwa tunakula vyakula visivyoliwa kwa sababu ya njaa. Siku nyingine nakumbuka nilitapika mpaka nikaribia